Naam, na sasa karibu kwenye mada yetu ya leo. Mwanzo nataka nianze kwa kuwatambulisha wageni wangu, halafu nicheze taarifa moja tu kuhusiana na masuala ya usalama, halafu tuendelee na mazungumzo yetu. Aliye karibu nami hapa studioni ni Bwana Hussein Khalid, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika, shirika linalotetea haki za kibinadamu hususan kwa wale waliodhulumiwa kwa njia aidha ya kuteswa, wengine wao kupotea, wengine kuuawa kwa njia tatanishi. Karibu sana katika studio.
Asante Nimrod,
Asante kwa kufanya muda nasi. Pia tunaye seneta maalum Bi Miraj Abdullahi, karibu sana katika studio zetu. Bila shaka tutakuwa tunazungumzia masuala mazima haya ya usalama na vile vile tuangalie sheria pia. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Na hatimaye pia tunaye Bwana Meshak Masiza ambaye ni mzee wa mtaa, anawakilisha bunge la Wazalendo na anatokea mtaa ambao umesifika sana kwa masuala ya uhalifu, mtaa wa Muthurwa kama sikukosea.
Asante.
Karibu sana, utatueleza hali halisi ikoje kule, manake saa nyingine hali si hali.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Na pia katika kaunti ya Kwale tutakuwa naye Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama, tutakuwa tunajumuika naye moja kwa moja. Lakini kwanza tuanze na taarifa ya hapo jana ambapo baada ya mkutano ulioandaliwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa kitaifa akishirikiana pamoja na Inspekta Jenerali Japhet Koome na viongozi wengine wa usalama, walifanya mkutano wa muda mrefu na hatimaye kuzuka na mikakati tofauti. Hebu tusikize taarifa hiyo.
Swala la ukosefu wa usalama na haswa katika miji mikuu hapa nchini limekuwa kero hivi karibuni kiasi cha Wakenya kuporwa mchana peupe. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akiahidi kukabiliana na swala hili vilivyo. Kindiki akiweka wazi nia ya kukomesha uhalifu.
Those boys who have dared the government and want to tell us that they can take over the city and make it a city of crime, we have also heard you, and therefore we are coming, effective immediately.
Kindiki akiamuru kubadilishwa kwa maafisa wa ngazi ya juu katika jiji la Nairobi mara moja.
The leadership and the command of the police has changed the command of the Nairobi City Police deployment effective immediately.
Waziri huyu akieleza kuwa maafisa usalama hawatalengwa katika juhudi zao za kuweka Wakenya salama, ila wazingatie kanuni zilizowekwa kisheria katika utekelezaji wa kazi zao.
Will protect them, defend them, and make sure that their sacrifices, their contribution is recognized, appreciated, and guarded jealously.
Awali, Inspekta Jenerali Japhet Koome alikuwa na kikao na gavana wa Nairobi Jackson Sakaja kujadili suala hili la ukosefu wa usalama. Koome akitoa ilani kwa wahalifu wasalimishe silaha haramu kwa serikali mara moja.
Kubaliana kwa huu mkutano wetu leo, hawa vijana tumewapatia mwezi moja. Tumekubali tuwapatia mwezi moja. Hiyo bunduki uko nayo ambaye is illegal, you are unlawfully holding that firearm. Uko na hiyo bunduki kusumbua wananchi wetu watukufu. Hiyo bunduki rudisha kwetu.
I have told my members of parliament, I have told my MCAs, the two people I will never protect is one who is involved in crime and one who is involved in illegal dumping.
Kando na uhalifu jijini, masuala ya wizi wa mifugo pia yalizungumziwa, huku serikali ikiahidi kukomesha uhalifu kwa vyovyote vile.
Unataka kutupia officer, utaenda. Utatangulia huko uende pahali tutaenda mwishowe, lakini utatangulia. There's no compromise. We cannot compromise the stability of this country. It can't happen.
That we are coming to dismantle not only the criminals themselves, but also to bring down the entire chain that has been the cattle or livestock rustling industry.
Rais William Ruto hapo jana aliahidi kukabiliana na masuala ya uhalifu nchini. Martin Munene, Runinga ya Citizen.
Naam, taarifa iliyokuwepo jana iliyotayarishwa na Martin Munene. Moja kwa moja nitakuwa nazungumza na Bwana Khalid, manake kuna masuala pengine yaliepuka pale. Atakuwa ananiarifu kuhusiana na mauaji yanayotekelezwa kiholela, manake pengine ni swala ambalo halikujitokeza. Lakini kwanza nianze naye Bwana Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama, yuko katika kaunti ya Kwale. Nafikiri umeweza kusikiza taarifa yetu. Kwanza hisia zako kuhusiana na haya masuala ambayo yamekuwa yakijitokeza kuhusiana na utovu wa usalama, na sio tu katika miji bali hata katika maeneo ya kaskazini ambapo kuna wizi wa mifugo na kadhalika na watu kujeruhiwa. Kwa nini kuwe na hali hiyo wakati huu ambapo vikosi vya usalama viko ngangari?
Asante Nimrod, niko mzima, niko Kwale kwa shughuli ya kikazi, na ningesema ya kwamba na waziri ni, lakini natakana wafahamu ni kwa nini tumekuwa na shida ya crime kwa juu.
Naam.
Kwa kazi ni kitu ambacho kinasumbua vijana wengi, na vijana sisi ndio tumewazaa, lazima tupate ile kitu watafanya. Wasipopata ile kitu
Naam. Bwana Enoch, nafikiri Enoch kidogo, Bwana Enoch, naomba nikukatize kidogo maanake kidogo tunapoteza mawasiliano na wewe.
anza mambo ya kuingia katika uhalifu.
Nafikiri nitamwacha mwanahabari wetu, mpiga picha wetu Lawrence Ng'ang'a aweze kusawazisha hali, alafu tujumuike nawe moja kwa moja, maanake najua una shughuli nyingi hapo Kwale, lakini moja kwa moja nafikiri bado tuna matatizo ya mawasiliano. Bwana Khalid, kwanza hisia zako kabla hata hatujazungumzia hili swala ambalo pengine liko sana kwako wewe moyoni kuhusiana na aidha kupotea kwa watu, kutekwa nyara, kuuawa baadaye na kadhalika, lakini swala hili zima la ukosefu wa usalama kwa sasa hivi tulichukulie vipi kama wananchi wa taifa hili?
Naam, asante Nimrod, na pia kushukuru kituo cha Citizen kwa kuweka mijadala ambayo inafaidi wananchi na kuweza kuwaelimisha kwa yale yanayojiri katika jamii.
Shukran.
Kama tunavyojua hivi sasa hali ya usalama imezorota, na si mijini peke yake, lakini pia katika sehemu za kule mashambani. Habari tunazopokea ni kwamba wahalifu wameendelea kukithiri na wanasumbua wananchi. Kwa hivyo nataka tuseme kwanza kabisa kwamba sisi sote kama Wakenya, na kama alivyosema Gavana Sakaja na mkuu wa polisi, hakuna mtu yoyote ambaye anatetea wahalifu. Hatuwezi kabisa kukubali nchi yetu kupelekwa na kuzuiwa kuendelea na wahalifu ambao wanajaribu kuumiza wananchi pasina sababu. Kwa hivyo lazima ieleweke hiyo kwanza kabisa. Pili, nataka kumshukuru IG, mkuu wa polisi kwa kupeana ile tunaita amnesty ya mwezi mmoja. Mtu yoyote yule ambaye labda ako na silaha ama mtu ambaye anamiliki bunduki kwa aina yoyote, iko wazi kabisa kwamba lazima tuweze kujisalimisha na kutoa hivyo vifaa viende kwenye mikono ya wale ambao wanafaa kusimamia. Ni makosa kwa mtu yoyote hasa ambaye hana leseni kuwa na bunduki, kuwa na silaha ambayo inaweza kuua, inayoweza kuumiza. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Vile vile kulingana na habari na hotuba zilizotolewa na Bwana Kithure Kindiki ambaye sasa ndio waziri, tunataka kumshukuru kwa sababu amesema wale wote ambao watakuwa wanafanya mambo ya uhalifu basi watachukuliwa hatua kama vile sheria inavyosema wachukuliwe hatua. Hii ni tofauti kabisa kulingana na mambo mengine ambayo yakifanyika kule awali. Tunasema kwamba wahalifu lazima wachukuliwe hatua za kisheria na tufuate sheria kikamilifu ili tupate kuhakikisha kila mmoja wetu ameweza kuwekwa sawa mbele ya sheria.
Seneta Miraj, sijui unaichukuliaje hali hii hasa ya uhalifu ambao tunaushuhudia, maanake unaonyesha ni uhalifu wenye ujasiri, uhalifu ambao haujali, maanake mtu anaweza kufanya uhalifu peupe mchana. Wananchi pia wanapita katika shughuli zao. Inakufanya nini kama pengine, kama sikukosea, ikiwa wewe ni mzazi, ikiwa pengine una ndugu, una dada, una mama, una wajomba ambao wanaweza wakashambuliwa kama Mkenya yoyote, inakupa hofu gani kama kiongozi kuona uhalifu umekithiri kiwango hiki kwamba hakuna anayetaogopa walinda usalama?
Nitasema tumezembea kama jamii, tumezembea kama wazazi. Sitanyosha kidole changu cha lawama kwa serikali ama kwa mtu mwingine, nitajilaumu mimi kama mama kwenye jamii, kwa sababu sisi kama washikadau wakuu katika hii jamii ya Kenya Tumezembea mahali. Mtoto akitoka nje ni lazima kuna zile nidhamu ambazo tumemwekeza nazo ndani ya jamii, ndiposa akitoka nje zinaweza kukuzwa. Lakini tukiangalia mtoto wa jamii ya sasa ni mtoto ambaye amekosa what we say lack of command center. Hakuna nidhamu ambayo inaweza kupeanwa kwa watoto wetu, ndiposa kuna utepetevu mkubwa. Tutailaumu serikali kwa mambo mengine mingi, lakini uhalisia wa hapa tulipofika kama jamii ya Kenya, haswa kwenye masuala ya insecurities, ni sisi kama wazazi kwanza tumezembea. Pili, serikali imeshindwa kuboresha ule mfumo ambao tunauita wa nyumba kumi. Labda pengine hawa wazee wa nyumba kumi walichoka, kwa sababu wakiangalia watu kama sisi tunalipwa mishahara ambayo inakuwa perceived kama mishahara mikubwa, wakati wao pale chini mashinani ambao ndo wanaangalia ama wanashikilia usalama wa nchi hii wamefanywa kufanya hizi kazi voluntarily. So tuna majukumu sote kama jamii, na ni kitu kibaya sana kuona mtu anaporwa mchana na wengine wanaendelea na shughuli zao.
Na nashukuru sana Mheshimiwa Seneta umeleta swala hili la jamii hususan wazazi. Manake pengine nitakuwa nimekosea, lakini sidhani kama nitakuwa nimekosea sana ninaposema kwamba baadhi ya wahalifu bado wanaishi nyumbani.
Kabisa.
Sasa mzazi hajali, manake anajua pengine mtoto wake hafanyi kazi, kijana wake hafanyi kazi, lakini kila anapokuja ameshiba, kila anapokuja amebeba mizigo, kila
Kabisa, amebeba mzigo.
Ana simu.
anapokuja amekuja na kifaa ambacho yeye hakumkabidhi pesa za kununua, lakini haulizi maswali. Je, inakushangaza matukio kama haya?
Imenishangaza na nimetoka kwenye wanaharakati, nadhani Hussein alipofika hapa nilikwambia amenikuza. Na mwaka wa 2018 tulifanya kipiki program ilikuwa inaitwa What If pale Mombasa, hususan katika eneo la Mvita, tukisaidiwa na shirika linaitwa ISD. Tukauliza, je, ingekuwa mzazi amewajibika? Je, ingekuwa yule mwalimu wa shule amewajibika? Je, ingekuwa serikali imewajibika? Sisi leo kama taifa tungekuwa tumefika wapi? Na tukiuliza lile la swali la je, ni kwamba umetangulia kusema kwamba watoto wanakuja na bidhaa nyumbani. Umetangulia kusema kwamba mtu anaporwa, wengine wanaangalia kwa sababu sio wao, lakini hawajui ukifuga nyoka, yule nyoka atakuja kukuuma hata na wewe pia. So sisi tuko hapa leo kama serikali kwa sababu kuna ukurasa, kuna sura ya 4 ambayo imezungumzia haki za kibinadamu. Na haki za kibinadamu zinakuja kwa sababu sisi ni wanadamu na hatuna makamilifu. Tuna mapungufu yetu mingi. Na nimeona watu wengi wameanza kuchukua scapegoat wakisema kuna hali ngumu ya maisha, uchumi umezorota, kwa hivyo ndiposa they want to justify the crimes. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea yanasema kazi kwa vijana imeondolewa, kazi mitaani ndio sababu. Lakini mimi nitakwambia, nimekuwa katika wanaharakati, wale watoto wadogo wadogo ambao wanajihusisha katika crime ni vijana ambao hata hawajafikisha miaka ya kuweza kuajiriwa.
Zuia hapo mheshimiwa, maanake nitakuja baadaye tuulizane swali hili gumu. Ikiwa si hali ngumu ya maisha, kitu gani ambacho kinachochea uhalifu kwa sasa tuweze kupigia darubini? Bwana Mesha kitakuja kwako, lakini wacha tumsikize kidogo Enoch Makanga kutoka Kwale, maanake ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Bwana Enoch, tuwie radhi kwa sababu ya kukatiza mawasiliano, lakini nafikiri hivi sasa unaweza kutupata kwa njia iliyo safi. Tueleze hisia zako na pia kuhusiana na mkutano ambao ulifanyika jana kama mtaalamu wa masuala ya kiusalama. Je, tunasubiri mkutano kufanyika ndio tuweze kupiga hatua katika kukabiliana na uhalifu, ama inatakiwa liwe jambo la kuzoeleka kwamba popote panapotokea, hata ikiwa si mauaji, iwe tu mtu amevamiwa na kuporwa, mara moja tunaona hatua zinachukuliwa?
Asante sana Nimrod kwa kunipatia nafasi ya kuwa na sisi katika mjadala wa leo.
Asante.
Kile kitu ningesema ni kwamba ule mkutano ambao umefanywa na waziri ni jambo la busara sana, na tuseme ya kwamba mambo yameenda mrama. Na vile mwenzangu amesema ya kwamba shida inaanzia kwa wazazi. Wazazi wamekataa kufanya kazi ambayo inatakana wafanye, wameachilia watoto kwa ulimwengu. Sasa unapata ya kwamba mtoto akikuwa na simu ya pesa mingi ya kitu kama 100,000, huwezi kumuuliza umetoa wapi. Sasa na unapata kwamba wale watoto ambao wanahusika na hii crime ni watoto wadogo sana ambaye hata waelewi wanafanya nini.
Na wengi wanatumia madawa ya kulevya. Sasa kile kitu nikisema ni kwamba sasa imefika wakati ambapo lazima tuume hiyo kitu kwa njia ya haraka sana. Polisi nitakana wachukue hatua ya kuhakikisha ya kwamba hawa jamaa lazima hii maneno yaishe na ikome, ili wananchi waendelee kuendelea na maisha yao vile tunatakana tuishi kama Wakenya.
Bwana Enoch, pengine ni kurudishe nyuma kidogo, maanake najua pengine umeona pia katika mitandao visa vingi vikitokea, wengi wakiweza kupiga picha na kadhalika. Maeneo mengi yako wazi, ni maeneo hapa mjini na kadhalika. Je, ni maeneo ambayo ulitarajia pengine kama mtaalamu wa masuala ya usalama kungekuwa na usalama wa aidha maafisa wa polisi wanaopita tu hata kutembea matembezi yao? Maanake maeneo mengine ni kana kwamba yamesalia kuwa maeneo ambayo wahalifu wamekita kambi, lakini hakuna anayejali, hakuna anayewafululiza, hakuna anayewafuata, hakuna anayewauliza chochote.
Bwana Nimrod na Wakenya wenzangu, wacha niwaambie ya kwamba ni ngumu sana askari ama police officer kuwa kila mahali. Ni ngumu sana, hata uende South Africa, uende wapi katika kontinenti la Afrika, hata uende Amerika, police officer hatakuwa kila mahali. Hawa vijana wakijipanga tena huwa wanaangalia, wanaona ya kwamba kuna maofisa wa karibu, wanafanya ile kitu tunaita kwa kimombo ya kwamba risk assessment. Tukishambulia huyu mjamaa ama tukishambulia mtu hapa tutashikwa. Kama wanaona ya kwamba hawaoni dalili ya polisi, basi hapo ndio watapanga. Na vijana kile wanafanya ni kwamba wanafanya risk assessment, wanaangalia ni mahali gani ambapo watateka watu, na hapo hapo ndio watakuja kupika mtu ngeta ama watakuja kunyang'anya mtu simu. Ile kitu ningeambia tu wa Kenya ni kwamba tumekuwa too much on phone. Wewe uko town, uko simu, you are chatting. Unabeba vitu ambavyo vitakane vibebwe. Tafadhali tumeelekea mwelekeo ambao unaona tunaenda mahali kama South Africa. South Africa ukitembea na simu kwa mkono inaonekana simu ya pesa mingi, utanyang'anywa. Na hao vijana huwa wanasema ya kwamba hutakula peke yako mpaka tukule na wewe. Sasa as much as polisi watajaribu kuweka mikakati ya kujaribu kuminimize hiyo crime, ukweli ya mambo ni kwamba hawezi wakamaliza, watarudisha tu huu uhalifu chini peke yake.
Bwana Makanga, najua hatuna muda mwingi sana pamoja nawe, lakini pengine niulize swali hili. Kitu gani ambacho ni swali ambalo pia nitawauliza wageni wetu hapa studio, kitu gani ambacho kwako wewe unaona kama mtaalamu wa usalama kimechangia kuzuka kwa masuala ya uhalifu? Na unapozungumzia swala hilo isiwe tu ni swala la uhalifu mijini, bali pia katika maeneo ya kaskazini ambapo tumeshuhudia wizi wa mifugo, wananchi pia kupoteza maisha. Kitu gani ambacho sasa hivi, maanake kuna wale kama mheshimiwa seneta aliyoko hapa studio amesema kuna wengi wanatoa kisingizio kwamba ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira ama hali ngumu ya kimaisha. Kwako wewe kama mtaalamu, kitu gani ambacho unahisi kimechangia ukosefu wa usalama nchini?
Ni ukweli ya kwamba ajira hakuna. Sasa hivi niko Kwale na nimetembea kule Diani, nimekuwa kule Msambweni. Ukweli ya mambo ni kwamba vijana wengi hawana kazi. Kama huku Kwale vijana wanategemea mambo ya utalii na hotels ndio tumeanza kwanza kuamuka sasa, na ujue ya kwamba huku this is the main, hapa ndio main, hapa ndio main, hii ndio main kabisa. So watalii wasipokuja inamaanisha kwamba hawa vijana hawana kazi. Sasa hapo ndio changamoto iko, na ukitoka hapo kuja Nairobi ni ile ile ile, kwa sababu kuna makampuni mingi ambazo zilifunga kwa sababu ya COVID
Naam.
na pato hizo kampuni zijaamuka.
Lakini Bwana Makanga pengine
Itachukua time ndio hizo kampuni ziamuke. Unajua hata pata kampuni kuanguka ndio ikuje isimame tena, basi unajua kuna watu wengi ambao wamekosa kazi.
Naam. Ni kweli Bwana Makanga, lakini
Lakini vile nilisema, sana sana mahali tumekosea zaidi
naam.
ni wazazi kuacha jukumu lao la kuangalia watoto.
Naam. Naam.
Unaona mtoto wako anakunywa bangi, unanyamaza.
Naam.
Unamuona mtoto wako ako na simu ambayo unajua kwamba hujampatia pesa, unamwacha.
Naam. Naam.
Unaona mtoto wako anaingia kwa kundi ambalo unaona ya kwamba ni kundi mbaya, ile tunaitanga party company, unawacha.
Naam. Mwisho tu
Alafu baadaye hiki kijana akija kushikwa na polisi, wewe ndio wa kwanza kuambia polisi ya kwamba sio mtoto wangu.
Bwana Makanga. Aha.
Bwana Makanga, swali langu la mwisho kwako wewe.
Sasa tutasaidiana namna gani?
Swali langu la mwisho alafu nikuruhusu kuendelea na shughuli zako. Ingekuwa unamwandama mhalifu kwa sasa hivi, je, unamwarifu ama unamuonya kwamba unamwandama ama moja kwa moja ungepiga mikakati ya kumfuata?
Kuna watu ambao wanafanya uhalifu na lazima tu uelewe ni kwa nini. Ni mzuri ujaribu kufuata kile kinaitwa root cause. Yeah. Tukijaribu kufuata root cause, I think itatusaidia sana kujaribu kurekebisha mahali tuko Kenya. Lakini tukisema ya kwamba tukue reactive, utaua vijana wengi, tutapoteza next generation, na mwishowe utapata ya kwamba hatusaidii.
Naam. Asante. Asante.
Vijana wengi ni wakati ya kurekebisha wakiwa college, vijana warekebishe wakiwa shuleni, ili wanapoingia katika ulimwengu wa kutafuta kazi waelewe ya kwamba kazi si kitu ambacho utapata kwa urahisi na si rahisi kupata pesa.
Naam. Naam.
Unajua vijana wengi ambao wanafanya uhalifu ni wanataka kutafuta kitu inaitwa quick money.
Naam.
Quick money, wanataka kutengeneza quick money, na hapo ndio shida iko.
Naam. Asante sana Bwana Enoch Makanga. Enoch Makanga, mtaalamu wa masuala ya usalama. Asante sana kwa kufanya muda pamoja nasi. Najua una shughuli nyingi tu huko Kwale na pia hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo shukran sana kwa kutenga muda wa kuwa pamoja nasi. Tutakuhusisha katika mazungumzo mengine siku nyingine. Bwana Meshak, tunaendelea na mazungumzo yetu, lakini kwanza tueleze hali halisi katika eneo la Muthurwa. Ni eneo ambalo nafikiri kila kukicha aidha kuna mtu anaporwa, kuna mtu anajeruhiwa na kadhalika. Hali halisi ikoje kwa sasa?
Asante kwa mwaliko na kwa swali, ndugu Nimrod. Pale Muthurwa kulikuwa na tatizo, kulikuwa na changamoto, lakini kulipoletwa afisa ambaye anawajibika, ambaye ni ofisa Nur, alikuja na akaingia ndani ya mtaa na akajiona na watu na akapeana namba kwa kila mmoja. Mara tu alipoingia na kufanya hivyo, vijana walianza kushikwa. Kuna wale walikuwa nakaa 4, 10, alimaliza hiyo shida. Japo kuwa
Shida kubwa ilikuwa nini ya uhalifu? Ilikuwa uhalifu wa aina gani kule?
uhalifu ulikuwa ni wa kunyang'anya simu, kibeti, wale wanatoka kazi usiku, nasikia mtu amedungwa kisu, kuvunja mlango usiku, mtu ameenda kazini. Na hiyo tena kwanza usiku inachangiwa na giza. Maana polisi si malaika, hawezi kuwa kila mlango. Sasa wakati huyu ofisa Nur alipokuja na akaambia watu lazima tusaidiane, tushirikiane. Hata jana ametuma mtandao message akasema lazima kukuwe na collaboration kati yetu sisi na nyinyi ndio tuweze kusonga inch. No. Otherwise kama sio hivyo tutarudi nyuma.
Pengine kwa asiyefahamu tueleze hatua za kwanza zilikuwa zipi za huyu kiongozi wa polisi unayesema aliweza kuja kuwasiliana na wananchi kwanza, ama ilikuwa kufanya operesheni hatua kwa hatua, kuwanasa, kuwazuilia wale wahalifu, ama hatua ilikuwa ni ipi ya kwanza?
Mara ya kwanza alikuja akajua kwanza wagani wanafanya uhalifu, wanafanya wapi. Akaweka operation, wakashikwa. Akaambia watu, mtu akiibiwa usifanye makosa ya kusema polisi hawana kazi. Nenda upige ripoti upewe OB. Hata kama huyu mtu aliiba kama hauko, uko na OB. Siku moja atapatikana. Ile OB itasaidia na ule mwenye atakuwa ameshikwa nayo. Juzi kuna kijana amesumbua watu wiki tatu. Kijana anaitwa Brian. Nuru alitoka akatembea kila nyumba akamwambia kila mtu mwenye ako na picha ya Brian munipatie. Aliiba Muthurwa akasumbua watu asubuhi, usiku na mchana mpaka polisi wakakani kama hawana kazi na wafanyi. Akaenda kujificha majengo. Hatimaye alirudi akanyang'anya mama simu hii ndogo nununu mchana. Hivyo hivyo ndio Brian alishikwa na kila mmoja alikuwa na OB, akapiga kwa mtandao akasema leteni OB zote. Walipeleka, alipatikana na panga, si kisu, si simu. Wakamuuliza simu ni ya Samsung, unafanya kazi gani? Huna kazi, uko na simu ya shilingi 10,000. Hivyo ndio Brian ameenda na ameenda jela. Dada yake alipokuja kusema afande nisaidie, alimuuliza nikusaidie vipi? Huyu kijana amehangaisha watu, ulikuwa naye, mbona hukumuongelesha umwambie awache wizi? Ako na mtoto na bibi, wakamwambia awache apelekwe jela, lakini sasa yuko jela, sasa watu wako na amani.
Hayo ndio ambayo Mheshimiwa Seneta amegusia. Naam. Pengine hisia zako kuhusiana na uhalifu ambao umezuka. Wasiwasi ni upi? Je, ukiachiliwa uendelee, hali itakuwa vipi? Sio tu hapa jijini Nairobi, hata katika miji mingine.
Mimi kushauri wangu ni kwamba kijana akipatikana na uhalifu ni muhimu apelekwe jela apate funzo. Makosa ni kwamba saa zingine watu huibiwa, akishaibiwa na nyamaza. Wakipeleka police station watu wake wanakimbia, wanatoa pesa, anatolewa, hata wacha wizi. Atajua kawaida nitawachiliwa. Lakini akishikwa apelekwe kotini na kuna ushahidi na kuna exhibit na kuna complainant, lazima atapelekwa jela. Akipelekwa jela nakwambia Nimrod, akitoka kule atabadilika. Pale kuna kichapo tosha.
Nitarudi kwako Bwana Mesha kunipe hisia kamili na taswira kamili iwapo limewahi tokea jambo ambapo pengine Singizio ni kwamba kuna ukosefu wa ajira na hususan uangazie masuala ya Kayole na vile vile Muthurwa. Lakini Bwana Khalid, nashukuru Bwana Meshack amezungumzia kuweza kushikwa kwa wahalifu, lakini mara nyingine wanashikwa na kuuawa kinyama. Lakini kabla sijafika hapo, pengine zungumzia hatua kwa hatua ambazo wamezungumzia viongozi wa usalama. Manake kwanza ni kama kutoa onyo ambayo inatakiwa kisheria ili tuweze kuandama. Kama alivyosema Bwana Enoch, mara nyingi ukisema unachukua hatua ya moja kwa moja kuanza kufululiza katika mitaa na kuwakamata au kuwapiga vijana wale, utakuwa unawaangamiza wengine wengi ambao pengine hata si washiriki wa masuala ya uhalifu.
Naam. Kweli Nimrod, na kwanza nataka kuungana mkono na wenzangu ambao wako hapa pamoja na Bwana Makanga ambaye yuko kule Kwale, kwamba kuna sababu ambazo zinachangia katika hali ilivyo. Si kawaida hivi tunavyojipata sisi kama Wakenya, wazazi, polisi, jamii, sheria, kuna mambo mingi ambayo yanachangia pale, lakini nitasema sababu kuu kwangu mimi tutasema ni ile kutokuwa na coordination, yani hatuzungumzi sisi baina yetu. Kila mtu anafanya yake anayoyaona yeye ni sawa na hamhusishi mwenzake katika yale yanayotendeka. Ukiangalia mifano iliyotolewa, wazazi wana upungufu wao, ni kweli kabisa, lakini utapata mzazi anasema sasa mimi niko kazini, nitafanya vipi? Nina kazi tatu, kazi nne, kwa sababu niweze kumtafutia huyu. Ukiangalia kule naye askari anasema tukimshika, tukimpeleka mahakamani, nyinyi ambao munafaa kuja kutoa ushahidi munasema munaogopa. Sasa mimi nitamfunga vipi ikiwa nyinyi wenyewe hamuji pale? Ukiangalia sheria, jaji anasema sheria inaniambia lazima kuwe na ushahidi, ikiwa sina ushahidi siwezi kumfunga. Kwa hivyo kila mtu ana visingizio vyake. Lakini ikiwa sisi wote tutakuja pamoja, tukae chini, tumuulize, haya mzazi, shida yako ni gani? Mbona wewe hutekelezi majukumu yako kama alivyosema Bi Seneta? Atuambie shida iko wapi, tuone vipi tunaweza kumsaidia. Polisi, kwa nini unaua? Mimi nikimpeleka kule mahakamani, mahakama inamwachilia. Tuulize mahakama kwa nini? Tukiweza kujua zile sababu zilizoko, tunaweza kusaidiana na tukatatua yale yaliyoko. Sisi kama mashirika tumekuwa tukilalamika sana, kwa sababu bado hao hao wazazi tulioambiwa wanajua watoto wao ni wahalifu na hawachukui hatua za kuwazuia, lakini wakiuawa wanakimbia katika kwa mashirika kusema oh, ameuawa, ameuawa. Na ni kweli, kwa sababu kisawasawa, kwa mujibu wa sheria, mtu anafaa kushikwa kupelekwa mahakamani. Kwa hivyo pia yeye ako sawa kusema hafai kuuawa, maanake sio yeye anayosema, ni katiba ambayo sisi sote kama Wakenya tuliipitisha, tukaipigia msasa, tukasema hii ndio sheria. Na ikiwa tumesema hii ndio sheria, basi lazima tuifuate, maanake ikiwa wale wako katika usimamizi watavunja sheria, hakuna kitakachowazuia wengine vile vile kuvunja ile sheria wakisema mbona yule anavunja sheria. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba la muhimu ni sisi kama Wakenya tuwe na national dialogue on security, tuweze kuzungumza, tumuulize kila mtu, wewe shida yako iko wapi, kisha tuangalie vipi tutakaa chini kama jamii tuweze kuzitatua hizi shida tulizonazo, ndio tusonge mbele kama nchi. Lakini ile hali ilivyo hivi sasa si ya kawaida. Kuna uvumi kwamba kuna goslo, kwamba wengine polisi wakipigiwa wanachukua muda kwenda kusudi, kwa sababu wanasema mumetuangazia sisi tunaua, kwa hivyo sasa nyinyi wenyewe mpambane na wahalifu. Mambo kama hayo hayatatusaidia sisi kuweza kusonga mbele. Ule uchunguzi unaofanyika sio wa idara, ni ya wale polisi ambao tunasema wamevunja sheria. Kwa hivyo polisi wasione kama wanalengwa wao kama idara. Polisi tuseme 99% wanafanya kazi nzuri, wanajitolea, ni watu ambao wamefanya kazi ya kuvutia sana. Lakini kunao wale 1% ambao wanaharibu jina la wale walio wengi, na ni hao 1% ambao tunawalenga tuweze kuwatoa ili ile idara ibakie ile idara ambayo sisi sote tunaweza kuifurahikia na kuipenda kutulinda sisi kama Wakenya.
Tarudi kwako kama mdau katika sekta hii ambayo ni muhimu, mumekuwa mkitetea haki na kulilia haki za familia na kadhalika. Lakini kwa Bwana Khalid na vile vile Mheshimiwa Miraji, nafikiri mtakumbuka zama hizo wakati watoto wengi haswa kutoka mkoa wa Pwani na hususan Mombasa walipojiingiza katika masuala ya mihadarati, ilikuwa jambo sugu sana, ikabidi wadau wote pamoja na jamii waweze kushikana kuhakikisha kwamba wanakwenda nyumba hadi nyumba, si maeneo ya magodoroni, si maeneo wapi, kuweza kuwatafuta hawa, na ilikuwa wengine katika makabiliano lazima washikwe kwa nguvu na kupelekwa katika sehemu za kubadilisha tabia. Vivyo hivyo Katika masuala ya ugaidi pia kuna watoto ambao walikuwa wanatoka jamii kadha wa kadha wanakwenda katika masuala ya ugaidi nchini Somalia na kadhalika, ikabidi familia zianze kujitokeza. Mbona katika huu uhalifu ambao tunashuhudia kwa sasa hivi hatuoni sauti, hatuoni mshikamano ama tunasubiri 100, 1000, 900, 100,000, milioni 1 kuuawa ndio tuanze mshikamano kama huo? Mheshimiwa Amira.
Kwa sababu ya kutokuwa na uwazi katika hizi process. Kuna ndugu yangu kutoka mtaa wa Mwembe Kuku alikuwa akiitwa Fara. Ni katika wale vijana ambao walijitokeza baada ya kuangaziwa kwamba kuna mawasiliano yao baina yao na watu ambao walikuwa Somalia. Sisi kama wanaharakati wakati huo tuliweza kuwabembeleza wazazi wao na tukawapeleka Haki Afrika, kwa sababu tulijua tukiwapeleka kama watu, kama raia binafsi, labda kusingekuwa na ufuatiliaji. Tuliwapeleka Haki Afrika na hatimaye tukawasalimisha kwa vyombo vya serikali. Lakini ndugu zetu mpaka leo wamepotezwa. Ndiposa kuna atiati na kuna ambeambe hapa katikati baina ya jamii, wazazi haswa na serikali. Kwa sababu mimi siwezi kubembeleza ndugu yangu, nishamuona ako na chembe-chembe za mambo hayo. Nikuletee wewe kama mwanasheria umsaidie, na baadaye anakuja anachukuliwa katika hali ya tatanishi, anapotezwa.
Maanake mlinda usalama atakwambia kama wewe amekushinda, kwa nini mimi ni?
Ushanielewa? Unawapeleka, wanachukuliwa, wanaregeshwa, siku mbili kuna kuja gari ambayo haina namba ya usajili inawachukua. Tumepoteza ndugu zetu wingi sana. Hata nikikaa hapa nakaa na majonzi makubwa sana. Nimejinyoshea kidole kama mwanamke kwa sababu nina hakika ikiwa tutaweza kumkunja samaki angali mbichi, sisi kama wazazi, basi na serikali nao ichukue majukumu yake, kwa sababu hii hoja ambayo iliwekwa kwa muda mrefu ya shoot to kill ilifanya kuweka kuwa na mvutano baina ya jamii na maaskari. Kulikuwa na lack of cooperation, kwa sababu siwezi kuja kuzungumza na wewe ikiwa ushaniekea hatima ya mtoto wangu. Jamani, vitokavu kwenye tumbo ni viko uchungu sana. Sasa mtoto wako anapigwa risasi, badala ya kuondosha uvundo tunauzidisha ule uvundo, kwa sababu yule mnayemuua ako na ndugu zake, ako na mashabiki wake. You end up radicalizing the whole, ule mtaa mzima pale unakuwa radicalized, kwa sababu now you have to become in a vengeful situation. Wewe ukiona askari tayari your arms are up. Lakini leo nataka kuzungumza kwa jamii yetu ya Kenya yote kwa ujumla.
Na nashukuru umeleta swala hilo, pole kwa kukatiza, lakini mheshimiwa, katika uhalifu ambao tunashuhudia kama mtu ambaye alikulia katika utetezi wa haki za binadamu mwenzako kama ulivyosema pamoja na ndugu Khalid, kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwa hawa wahalifu ambao wamezuka upya? Maanake tukisema tunawaachia polisi kama tunavyofanya sasa, maanake kila mtu anauliza polisi wako wapi? Idara ya polisi, ama tumesubiri, tumeona mabadiliko katika idara ya polisi kidogo, ndio tunaona kuna uzembe fulani. Kitu gani ambacho kinaweza kufanyika sawa na kilichofanyika miaka hiyo wakati wa kukabiliana na mihadarati, wakati wa kukabiliana na visa vya ugaidi?
Tuwe na utu tunapoangalia masuala haya, kwa sababu kuna vijana wengi. Nitakupa kisa kimoja kifupi, samahani kwa sababu nimetoka kwenye kitengo hicho. Tuna kaka yetu mmoja, tulikuwa na mtandao ya usalama, kukaibiwa simu. Ile simu ilipoibiwa, mwenzetu mmoja akamuidentify yule mwizi, akaweka katika ule mtandao wa WhatsApp. Hata yule kijana hakutoka kufika nyumbani kwenye kituo cha polisi, alivamiwa na wale wahalifu na kakatwa na mapanga na alikufa. Kwa hivyo kama alivyotangulia kusema kakangu Hussein ya kwamba wale 1% ya maaskari waovu katika idara ya mapolisi ni lazima tuwajue na tuwape kichapo ambacho kinastahiki, kwa sababu wao ndo wametia hofu wazazi kutowarekebisha ama kuwasalimisha watoto wao ili kwenda kupata nidhamu ya kuweza kurudi tena kwenye jamii.
Asante sana Bwana Hussein Khalid, Mheshimiwa Miraji, Bwana Meshack. Tunarejea sasa hivi tu mapumziko kidogo tu, halafu tuendelee na mazungumzo yetu. Bila shaka mtazamaji, najua wewe pia unaendelea kutazama. Ikiwa una swali unaweza kuuliza kupitia mitandao yetu ya Twitter ama WhatsApp vile vile, ama ujumbe mfupi kwa njia ya simu, na vile vile tutakuwa tunajumuika na wananchi wengine kutoka maeneo tofauti kuzungumzia swala hili zima la usalama. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.